Na kule nchini Israel kile ambacho kinaendelea ni nini hasa. Mchambuzi tuko naye hapa ndani, basi tutajifunza au tutajua mengi kwa ukubwa sana.
Kuna mambo mengi sana yanaendelea katika kati ya mgogoro uliopo, tunaambiwa Israeli na Palestina. Mapigano yapo Gaza. Sasa leo tuna mchambuzi, yeye atuambie kwanza. Wengi wanasema mgogoro huu kumbe haujaanza leo. Wengine tunajua vita hii imepiganwa wiki hii ndio tumejua leo. Kwanza tuanzie hapo. Mgogoro huu upo kwa kipindi gani na chanzo hasa ni kipi?
Unajua toka mwaka 1947 Marekani ilipoitambua Israel kuwa ni nchi kwa maana ya kukaa pale ilipo, na mwaka 1967 ilikuwa ni tarehe 7 mwezi Juni ambapo kulikuwa kuna mapigano ya siku 6, yani vita ya siku 6 ambayo ndio ilifanya Israel kukamata eneo la West Bank na Jerusalem pamoja na Gaza kule, kwa maana kuikalia.
Ndio. Ndio.
Wapalestina wanaamini Waisraeli ni wavamizi, si kwao pale, kwamba hawana sehemu ya kuishi zaidi ya wao wenyewe kuwa kama wenyeji.
Ndio.
Kwa hiyo hiki unachokiona ni mgogoro wa zaidi ya miaka 52.
Okay.
Kwa hiyo hiki kinachotokea pale Palestina, kuna kundi linaitwa Hamas ambao ndio linalinda amani au tuseme linalinda mipaka ya pale kwenye ule ukuta.
Ukanda.
Lakini ile vita kiasili ni miaka zaidi ya 1000 kwa sababu pale kuna vita ya kidini, yani kiimani. Kwa maana kuna upande wa Palestina ni Waislamu, kwa maana wao wanakwenda kwenye msikiti wanauita Masjid Aqsa kwa maana ya Baitul Maqdis.
Okay.
Wanaamini kwamba mtume wao aliweza kupelekwa mbinguni kupitia pale. Ukija upande wa Israel wanafanya ibada magharibi, niseme magharibi ya ukuta, kwa kushika ukuta, kwa kuamini sauti ya Mungu inapatikana pale. Lakini vile vile pale kuna hekalu takatifu Calvary kwa upande wa Wakatoliki. Kwa hiyo ni kwa maana kwamba vita vya Wayahudi na hawa Waislamu wa Kipalestina ni vita vya kihistoria. Na historical wanasema ukija kwenye imani ni mtoto wa mama mkubwa na mtoto wa mama mdogo, lakini baba yao ni mmoja, ni baba Ibrahim.
Ni moja.
Lakini huyu ni mtoto wa Hajira na mtoto wa Sara. Lakini kwa mizania ya kisiasa tunaona Palestina miaka ile ya 60 na aliweza kuwa na ushirika na niseme ni muungano wa Kisovieti walikuwa wakimshikilia Palestina. Lakini kama haitoshi, tuliona nchi za Kiarabu kwa maana ya Arab League walimshikilia Palestina.
Palestina.
Ukija upande wa pili, Wafaransa, wa Marekani na watu wengine kwa maana na wa Jordan walishirikiana kumshikilia Muisraeli.
Israel.
Kwa hiyo maana yake ilikuwa kwanza vita vya wakati ule ni vita vya wa magharibi na wale watu ambao wanaamini ujamaa, ambao pale kuna chama kinaitwa PRO kwa maana ya Palestine League Organization, ambao kipindi cha nyuma ilikuwa kinaongozwa na Yasser Arafat, ambayo sasa hivi kinaongozwa na Mahmoud Abbas. Ukija kwa Israeli wakati ule wakina Sharon walikuwa wakipigana na wakina Yasser Arafat. Arafat alikuwa ni muumini wa kukaa chini tuzungumze. Ndio maana unakuta kulikuwa kuna mikutano mbalimbali ya kuhamasisha amani. Ukiona kule, ukienda Norway Oslo mwaka 95 walikaa, lakini hakuna kinachoendelea. Hata sisi mwaka 1967 68 baba wa taifa, rais wa awamu ya kwanza, sababu alikuwa anaamini kwenye kila nchi itetee uhuru wake na kila mtu amheshimu mwenzie, aliwafukuza Waisraeli Tanzania kwa sababu ya kuweza kuvamia Palestina. Na hii ilipelekea ubalozi wa Israeli miaka ile kuondolewa, na kuna baadhi ya shule kama ukienda Bagamoyo zilikuwa zinajengwa, wale wajenzi waliishia katikati wakaondolewa na baba wa taifa.
Ah, okay, niliona zile shule kule.
Walijenga.
Nenda Bagamoyo.
Amerudi.
Of course sasa hivi bahati nzuri au kwamba tunapoelekea sasa, Donald Trump wakati wa utawala wake aliweza kutambua Jerusalem kuwa ndo mji mkuu, na yeye alikwenda kuhiji kule.
Hakuwepo hapo. Jerusalem wa Israel.
Maana sasa unagundua kwamba Wamarekani kwenye mgogoro huu wako upande gani?
Kama wana
Ndio.
Jumuiya ya Ulaya ipo upande gani? Lakini tumeona Umoja wa Mataifa kupitia katibu mkuu wake Guterres anasema wakae chini wajadiliane, watu waweze kufanya nini kupunguza uhasama huu. Lakini Israeli wanashutumu kwamba Hamas wanapiga makombora, lakini na wao wanakwenda wanawapiga Hamas, hawawapigi raia. Lakini sasa Hamas wapo na raia kule. Lakini katika hali ya kushangaza, wananchi wa Israeli wameandamana kuambia serikali hatutaki machafuko, kwa maana kwamba hiki kinachoendelea wao hawakiungi mkono, kwa sababu kinachotokea ni kwamba uhasama huu umesababishwa na wa Palestina waliokuwepo Jerusalem kuondolewa, kurudishwa kwao, wakakae wapi?
Sio matakwa yetu. Kwa Palestina.
Kule kwenye mpaka, kwamba walipokuwa kwenye mpaka wao kule, huku msije. Wao wanasema sisi hatuwezi kutoka, sisi ni watu wa hapa, hapa ni kwetu, nyinyi ni wavamizi, hamna nchi hapa.
Okay.
Kwa zamani tunajua historically Palestine ilitawaliwa na Egypt. Palestine ilitawaliwa na Jordan. Mpaka kuja kupata hiyo mamlaka ilichukua ilifika 1947. Ndo hao kina Yasir Arafat na vikundi vya watu wengine kuungana, kwa maana Hamas, Hezbollah, Jihad walikuwa pamoja kwa wakati huo. Kwa hiyo hiki unachokiona sasa hizi kinachoendelea ni vita ya miaka mingi, ni mgogoro wa miaka mingi kuliko mgogoro wote duniani.
Okay.
Hawa ni ndugu, lakini ni watoto wa baba mmoja mama tofauti.
Mama mmoja.
Kuna kitu kingine hapo. Umoja wa Mataifa juzi kupitia baraza lake la amani walisema wao wamekaa chini, lakini kumekuwa kuna kigugumizi kwa kutoka UN kutoa kauli ya moja kwa moja. Antonio Guterres kama katibu mwenyewe anatoa tu maneno kwamba nimesikitishwa na laani, lakini hakuna hasa kitu ambacho kinazungumza tunataka kuamua hiki na hiki na hiki, ikiwa pamoja kuweka vikwazo na vitu kama. Kwa nini havitokei kwa Israel?
Tuweke wazi hapa maneno. Maslahi ya Marekani yapo Israeli.
Okay.
Mnajua asilimia zaidi ya 60 ya uendeshaji wa UN mchango unatoka Marekani.
Marekani, yeah.
Na mkubali mkatae, Waisraeli hao mnaowaona ndio wale ambao wametengeneza teknolojia ambayo leo hii Marekani wanajivunia. Sasa leo wakionekana wanawapinga hiki wanachokifanya, kutatokea mgogoro wa ndani kwa ndani. Alafu kumbuka, asilimia kubwa ni moja ya asilimia ya wananchi wa Marekani ni Wayahudi.
Wa Israel. Kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukampiga baba yako au mama yako mzazi.
Okay.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba dunia iendelee kulaani, kwa maana kulaani huku kunatokana na watu kusema ukweli kama tulivyoona kwa baadhi ya nchi. Mfano, jambo hili lingekuwa Afrika, leo kuna vikwazo vya kiuchumi.
Vikwazo vingewekwa.
Jambo hili lingekuwa Asia, leo kuna vikwazo vya kiuchumi.
Vikwazo.
Tumeona Myanmar, mgogoro unaoendelea, inaonyesha kwamba wale jamaa wanaweza wakachukuliwa hatua, lile jeshi linaweza likachukuliwa hatua za kupelekwa hata The Hague baada ya muda. Kwa hiyo nasema kuna siasa ndani yake chafu za kuweza kusababisha haya, kwa sababu
Waziri wa ulinzi juzi ameponda sana hiyo mahakama ya kimataifa.
of course ICC iko pale kwa interest za baba. Baba ni nani? Amerika. Lakini wao si members mule, ila wao wanachangia. Si unanifahamu vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo tunachokiona hapa ni kwamba ni kukandamizwa kwa haki za wakina mama na watoto wa Palestina, lakini na hata haki za wakina mama na watoto wa Israeli.
Okay. Ndio, sababu na wenyewe wataumia.
Kwa sababu wanakufa, wapo wanaokufa, pande zote zinakufa, pande zote zinahitaji haki. Na niwaambie kuna kisa kimoja maarufu sana pale Israeli, wafungwa wengi wanatoka Palestina wamewekwa Israeli, lakini unajua kwamba wale wafungwa wanawazalisha wake zao bado, wanachukua mbegu kwenye chupa wanazipeleka kupandikizwa huko kwa wanawake, ambao kuna mfungwa mmoja mfungwa toka mwaka 97 kapata mtoto mwaka huu, japo yupo ndani jela, kafungwa maisha na kesi zaidi ya zaidi ya yani kafungwa maisha na kesi zaidi ya 37.
Ndio.
Lakini amepata mtoto.
Yani amempa mke wake mimba kwa kuchukua mbegu na kwenda kupandikizwa.
Kwa swala zima la kuendeleza kizazi linaendelea
Na Palestina ndio watu ambao wanaamini wakizaana wengi ndipo wataweza kupambana vizuri.
Wapiga Israeli.
Lakini sasa hapa hakuto kutokea mshindi kama tu pande kubwa, yani mababa wa dunia kukaa kujadiliana, kwa sababu ukiingia jumuiya ya Ulaya inaunga mkono Israel, ukiingia Marekani inaunga mkono Israel.
Okay.
Palestina amekuwa kama yatima, lakini baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliunga mkono kwa Palestina, mamlaka ya Palestina, kwamba huyu ni mtoto aliyetelekezwa, lazima tumshike. Na ndio maana hata ukifika hapa kuna balozi ndogo ya Palestina ambayo ndani yake ina wao wakimuona Muisrael hawasemi naye, hawapatani, yani ni maadui paka na chui. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika kwa namna moja au nyingine ni mamlaka za usalama wa dunia kwa maana UN zikae chini, zijadiliane, zione namna ipi ya kuweza kutoka hapa.
Kama ni Hamas ambao Israel wanashutumu Hamas wanafanya matukio ya kigaidi ya kuwashambulia, basi wakae chini waone namna gani wanaweza wakadhibiti haya mambo, kwa sababu pale kuna makundi makubwa mawili ambayo ndio yanashikilia niseme vita hivi kwa upande wa Palestina, Jihad wale na Hamas.
Sawa.
Sawa. Bana, tunakushukuru sana mchambuzi na kutueleza kwa kinagaubaga juu ya kile ambacho kinaendelea kule kati ya mataifa haya mawili, Palestina pamoja na Israel.
Eli,
Na tunaenda break fupi, alafu tukirudi hapa tutakuwa na daktari ambaye atatueleza.
Tunaona mapumziko mafupi, mchambuzi amalizie swali moja la Eli. Tulikuwa tunabishana na mpiga picha anasema Marekani amuogopi Israel, anamtumia Israel. Ni kweli kwamba Israel ni mdhaifu kiasi hicho?
Israel sio Marekani sio amuogopi Muisraeli. Marekani na Israel ni baba mmoja mama mmoja. Hawawezi kuogopana. Marekani lazima alinde interest za Israel na Israel lazima alinde interest za Marekani.
Sawa.
Yaani niseme Israel ni wanasema Israel ni Marekani iliyopo Mashariki ya Kati.
Ya Kati. Sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.